Leo ni kampeni ya Chama cha Mapinduzi kumnadi mbunge, diwani na rais. Ndugu zangu, mimi nataka niwaombe. Mimi tulikuwa na ndugu yangu pale Kijuu. Kwanza tulikuwa saba. Tulikuwa saba, tukaja tukabaki watatu. Na tulipobaki watatu, kwa sababu tulikuwa tunajua anakwenda kubaki mtu mmoja. Na huyo ambaye atabaki ndio Mungu amemteua. Sisi msafi. Tulipokwenda pale akabaki Kijuu. Huyo Kijuu ni Mungu amemteua, lazima tumuunge mkono. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, niwaombe sana wanakijiji wenzangu wa Mlongia. Mimi baada ya uteuzi wa mwenzangu tuna mawasiliano mazuri tu, ila nimelarikwa vikao viwili, nilikuwa sipo. Watu wengine wakaanza kubadilisha mada, umaka karasamire na upande wingi, umaka karakalere sana. Mimi nimeongoza miaka 15. Hanchale nini ya kwani mimi ni nani? Lazima tupokezane vijiti. Unaona hiyo? Amepokea ndugu yangu pale, amepewa na Mungu, lazima tumuunge mkono. Na visare sari kemememe sana karikijubo yari joloko karisami yari kintu cheuko. Haya ni maneno toraka kumotoria mwana watu na masare eu. Huyu hana uwezo wa kuhamisha kitu chochote. Kama hata ni kikao ni WDC ndio inakaa, sio Kijuu. WDC ndio inafanya maamuzi. Yaani sio Kijuu. Mimi nashangaa tofoteria Kijuu tumpe kura. Kwanza hasa mimi ndo Moses Sami ana Jangalo. Sami ana Jangalo. Huyu ni diwani wa kata Jangalo, sio diwani wa kijiji cha Jangalo. Sisi msafi. Hasa mimi nai, yaani maeneo yake yote ni kwake. Uso kijiji cha Jangalo to ni diwani wa kata Jangalo. Mimi niwaomba wanamlongia. Kijuu huyu unayemuona, mimi namfahamu vizuri. Tulikuwa naye Chemba. Bahati mbaya ingine, diwani ukienda mgeni pale halmashauri utapapasa mpaka juu tange mkurugenzi, lakini huyu bwana kwa biashara zake anazofanya, mkurugenzi anamjua, mkuu wa wilaya anamjua, wakuu wa idara wanamjua, hakuna mahali anababaika. Sisemi safi. Mimi naomba sana kura kwa Kijuu. Kunti, yani hapa hata sikai sana. Yani huyu mama, mimi nataka nikwambie, mimi hata alipokuwa kwenye upinzani nilikuwa naona wivu, kwa nini yuko kule. Huyu hili ni jembe. Mimi nakwambia Kunti, tulipokuwa tunakaa halmashauri, hoja anazojenga Kunti, mimi nakwambia hakuna mtu akijenga swali hata bungeni, yaani ni hatari. Mimi nikuombe Kunti kitu kimoja, hoja yako unaijenga kila mwaka bungeni kuhusu barabara kutoka Handeni kwenda Singida. Mimi nakuombea Mwenyezi Mungu na unapata kura nyingi wewe hujawahi kuona hata siku moja. Barabara ile ikipita, ile ilikuwa unajengea hoja, kwa kweli tutapata nafuu sana sisi wananchi wa Kano. Maana nikitafuta tafuta hapa hii barabara hizi zenye korokosheni hapa, nikiingia hapa Chandama, nikiingia wapi, tayari nimefika lami. Hata nikitaka kwenda Zambia ni lami tu. Sasa msafi Kunti huyu ni yani ni jembe. Yani huu badala. Yani ili misiri ringi. Yani siku ya tarehe 29 Samia, Kunti Majala, Mohamed Kijuu, tumemaliza kazi. Mimi nataka niwaambieni, eti ukija ukifika mahala ukaleta picha ingine ukaiweka hapa, mtu mwingine akachanganya hapa, tunaathirika sisi. Sisi hamsafi, ni sisi ndio tunaathirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi siseme mengi sana.